Naibu Rais Dr. William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kujiepusha na ahadi za uongo kutoka kwa wanasiasa. Ruto ambaye alikuwa katika kaunti ya Makueni amesema kuna baadhi ya wanasiasa wanaotoa ahadi za uongo badala ya kushughulikia changamoto zinazokabili taifa hili.
Wangapi wanasema tubadilishe uchumi kwanza, uchumi, uchumi, uchumi?
Ruto alikuwa katika kaunti ya Makueni ambapo alikutana na viongozi wa mashinani kutoka Kibwezi Mashariki na Kibwezi Magharibi. Akihutubia mikutano kadhaa ya kisiasa, naibu rais amesema taifa hili linahitaji mipango maalum kama vile kutetea wale wenye mapato ya chini pamoja na kusuluhisha changamoto zinazokabili taifa hili.
Mambo ya kubadilisha katiba na kuongeza vyeo na mamlaka itangoja. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio tutapata nafasi ya kusaidia hawa vijana wetu. Kuna vijana milioni 4 Kenya wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hakuna kazi.
Aliwataka wapinzani wake kutoa ahadi za ukweli badala ya kuwadanganya wananchi. Amesema ukosefu wa ajira kwa vijana ni changamoto kuu, akiahidi kwamba mrengo wa UDA utabuni njia ya kutoa ajira kwa vijana.
Tutaweka pesa bilioni 100 mwaka ujao ili tuweze kuwa na miradi na mipango ambayo itapatia hawa watoto hawa nafasi ya ajira ndio wajisimamie.
Viongozi wengine walioandamana naye waliunga mkono mpango wake wakisema utaleta suluhisho kwa changamoto zinazokabili taifa hili.
Hatutafuti nani ana kabila yangu, nani ndugu yangu, tunatafuta kiongozi ambaye atadeal na issues of ordinary Kenyans.
We want politics of civility, politics ya nidhamu, politics of policies, politics of taking Kenya forward.
Na sisi tunasema hatukai pale kwa sababu ya madaraka, tunakaa kwa sababu ya umoja wa Wakenya na kuinua maisha ya watu wa Kenya walioko chini ili wapande juu waweze kujiamulia mambo yao kama jamii.
Tumejipanga.